Taarifa yake Kisewa Emori, asante sana kwa taarifa hiyo. Tunaangazia taarifa nyingine kuhusiana na masuala ya siasa, ambapo licha ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuwaonya viongozi wa upinzani kutoka maeneo ya Nyanza, Pwani, Mashariki, Nairobi na Magharibi ya nchi dhidi ya kufanya kampeni za mapema za mwaka 2027, huenda onyo hilo likaingiwa nyongo baada ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuonyesha azma ya kufanya kampeni kote nchini kwa lengo la kuwa rais. Lakini maswali yanaibuka. Je, Kalonzo atasimama urais peke yake bila Raila Odinga au kinara wa ODM kadhalika anapania kumuunga mkono Raila?
Kinara wa ODM Raila Odinga katika siku za hivi karibuni amesikika akiwaonya wanasiasa waliochaguliwa na wanaowania kuwa wagombeaji katika chama cha ODM dhidi ya kujihusisha na kampeni za mapema za mwaka 2027, akisema ni hatari kwa viongozi waliochaguliwa kwa sasa. Odinga amesema kuwa amegundua kuwa idadi kubwa ya Wakenya wamekuwa wakivutiwa zaidi na chama hicho, huku wanasiasa wanaochipukia pamoja na wale wazoefu kote nchini wakiwa tayari wameanza kupiga kampeni miaka 4 kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kiongozi huyo wa ODM amesikika akisema kampeni za mapema zinazua uadui mkubwa miongoni mwa wanachama wa vyama mbalimbali, huku baadhi ya viongozi wakiajiri vijana ambao wanazua taharuki mitaani. Hata hivyo, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka sasa anapania kuingia uwanjani kuanza kampeni za mwaka 2027 punde tu atakapoidhinishwa rasmi na wajumbe wa kitaifa wa Wiper.
Sikiza, kwa roho safi, kwa roho safi, Wakenya nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu.
Kwa mara ya tatu, Kalonzo alimuunga mkono Odinga kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 na sasa wandani wake wa karibu wanasema hawatamruhusu kumuunga mkono Odinga kwa mara ya nne. Kwa mujibu wa wandani wa karibu wa Odinga, kinara huyo wa ODM ambaye amejaribu kusaka urais mara tano bila mafanikio, ameahidi kumuunga mkono Kalonzo Musyoka kwenye uchaguzi mkuu ujao.
We will present his candidature to the party organs in due course. Kalonzo Musyoka's servant leadership resonates with all Kenyans, offering them a compelling vision and a renewed hope for the failure of our great nation.
Siku ya Jumatatu, mbunge wa Yatta Robert Basil alimwomba mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kujiunga na muungano wa Azimio ili kutawazwa kuwa mgombea mwenza wa Kalonzo mwaka 2027. Hata hivyo, imebainika kuwa huenda Kalonzo Musyoka akamchagua mgombea mwenza wake kati ya aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na kiongozi wa walio wachache bungeni Opiyo Wandayi.
Wewe.
Kalonzo anasema punde tu atakapoidhinishwa kuwania urais atatembea kote nchini kutangamana na Wakenya ambao ana imani watampa nafasi ya kuwaongoza.
Of course, National Executive Council do not have the mandate to endorse a presidential candidate at this stage. But nothing prevents that presidential candidate from covering the length and the breadth of this country, introducing himself, consulting, consulting. Those are the words.
Makamu wa rais huyo wa zamani, hata hivyo, anapania kutumia nafasi hii Wakenya wanagubikwa na wingu la gharama ya juu ya maisha kuwapa suluhu mwafaka atakapochaguliwa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.